Naitwa Bishop Benard Oluoch. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Neno Evangelism Center. Tuko hapa Kisumu na kanisa letu liko pale mahali panaitwa Kachok. Kachok ni hapo karibu na shule ya Pinocho hapo. Hapo ndipo kanisa letu lilipo na hapo ndipo tunahubiri Injili. Tunawakaribisha kama nyinyi wenyeji wa hapa, lakini zaidi ya yote nataka nikuelezee ya kwamba wakati wako wa kutembelewa na Mungu umefika sasa hivi. Haleluya! Nasoma Biblia kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 25. Ujitayarishe kuondoka na kuhama kwa maisha ya taabu, maisha ya kung'ang'ana na maisha ya shida. Biblia inasema mstari wa 25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Mtu mmoja aseme amen. Mungu amenituma nikuondolee hofu katika maisha yako, nikuondolee hofu ya mambo mabaya, nikuondolee hofu ya shida na hofu ya vile ambavyo kesho yako itakavyokuwa. Amenituma nikuambie ya kwamba chochote unachokiona kwako hivi leo, yaweza ikawa ni ngumu kwako, yaweza ikawa imekulemea wewe, yaweza ikawa umetafuta jawabu na haujapata. Amenituma nikuelezee ya kwamba lipo jawabu kutoka kwake. Naongea na mtu hapa nikuelezee tu kwa muda mfupi huu ya kwamba hakuna taabu ambayo haina mwisho katika maisha haya. Inategemea tu ni wapi unakwenda kutafuta jawabu. Lakini ukweli ambao unathibitika, ambao uko kwa neno la Mungu, na kuna mashahidi wa kweli nilikuelezea jana, wanaothibitisha ya kwamba Mungu ambaye tunahubiri na ninayehubiri ni Mungu anayewabadilishia watu maisha. Ukweli ni kwamba hakuna taabu yoyote unaweza ukaa uko nayo, ulizaliwa ndani ya hiyo taabu, umekaa kipindi cha muda mrefu. Taabu yoyote ulionayo labda ililetwa na watu wenyewe akafanya ukaingia kwa shida. Bwana amenituma leo nikuelezee kwamba lisilowezekana kwako, kuna Mungu mbinguni aliye na jawabu, anaweza akatatua shida, mambo magumu ambayo wewe kwako yanaweza akawa yamekushinda. Unajua, katika maisha kuna wakati mwingine unaweza ukaangalia mambo ukayaona yakiwa magumu. Unaweza ukaangalia mambo na wewe ukafa moyo, ukavunjika moyo, maana kwako ni magumu, yanakaa hayana jawabu. Kuna mambo wa aina hiyo, unajua, unaweza ukawa wewe kwako haiwezekani, lakini jioni ya leo hayo mambo magumu yaliyokushinda wewe, hayo mambo magumu yanayofanya hulali usiku, hauna usingizi, unawaza vile utakavyofanya, hayo mambo magumu ambayo waweza ukawa umeshirikisha watu, wamechoka, hawana jawabu, hawana suluhisho. Hayo mambo magumu, Yesu ninayemhubiri jioni ya leo anasema, njooni kwangu nyinyi nyote. Maandiko yanasema mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, anasema na yeye atakupumzisha na mizigo hiyo. Jioni ya leo Obunga, kuna watu Mungu amenituma kwao ambao angependa kuwapumzisha na mizigo yao, angependa kuwapumzisha na shida zao. Kuna watu hapa leo Mungu amenituma kwao, ile raha uliostahili kuwa nayo, ile furaha uliopokonywa, ile amani iliyoibiwa kwako, ndio Mungu amenituma nikutayarishe, nikwambie inaweza ikarudi kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatupatia habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mke wa mtu, labda alikuwa ni binti ya mtu mahali, hatupewi jina lake, lakini tunaambiwa tu shida aliyokuwa nayo. Kuna shida ikiingia kwa maisha ya mtu inaondoa heshima yake. Kuna shida ikiingia kwa mtu inafanya jina lake linabadilika, anaanza kuitwa majina ambayo si majina ya ukweli. Unasikia mtu anaitwa yule mama mwenye hii, yule mzee wa madeni, anaitwa majina mbalimbali. Hivyo ndivyo ilifanyika kwake, maana kuna maandiko inasema ugonjwa uliingia kwake. Hatuelezewi vile ilianza, lakini shida ikibisha, ikianza kuingia, shida huingia pole pole, huingia kidogo kidogo, na hilo jambo ndogo, baada ya muda unagundua limekuwa jambo kubwa. Nimekutana na watu ambao watakuambia ilianza kidogo, ni ugomvi tu ya nyumba, tulianza tu mambo madogo, imefika mahali imekuwa divorce, watu wametengana, na shida ilianza kidogo. Nimeomba na watu ambao ugonjwa ulianza kama kukohoa, ilianza kidogo, baadaye ikageuka, mtu akaambiwa ni kansa imeingia kwake. Labda ilianza hivyo kidogo kidogo. Mama ni mama aliyekuwa amebarikiwa, kuna pesa alikuwa nayo, na akaanza safari ya kutafuta matibabu. Maandiko yanasema ya kwamba zaidi ya vile alivyotafuta matibabu na pesa zaidi ya vile alivyoenda kuisha, ugonjwa ukawa umebaki pale pale. Hakuna mabadiliko iliyoonekana kwake, lakini pesa ikawa inaenda. Aliposikia kuna mtu mahali anaweza akaponya, anaweza akamtibu, alienda huko, wakatumia pesa yake, wakamwambia mama utapona. Lakini baada ya pesa kutumika, mama hakupona, pesa ikawa imeisha, hajui atafanyaje. Kuna shida ikiingia inatafuta kufilisisha maisha ya mtu. Watu wengi ambao leo hii wengine hawana chochote, ni shida ilikula mali yao, ni shida ilikula pesa yao. Kuna watu waliuza mashamba wakaanza matibabu, shamba ikaenda na pia wakupona. Kuna watu waliuza magari, kuna watu walitafuta matibabu mbali, lakini mwisho hakuna kitu kilibadilika kwao, kwa sababu kuna mambo unaweza ukayashughulikia na nguvu ya pesa. Pesa iko na nguvu, Kuna mahali inaweza ikakusaidia. Pesa ina nguvu, kuna mahali inaweza ikakupeleka. Pesa ina nguvu, kuna marafiki inaweza ikakuletea, lakini kuna mahali ikifika, hata pesa ikiwako, kuna mambo huwezi ukatatua na fedha. Hata kuna mambo ambayo zaidi ya vile unavyotumia pesa ndivyo ambavyo zinaendelea kuharibika. Niko hapa niongee na mtu ambaye labda hivi ninapoongea kuna mambo umejaribu, kuna mambo umepigana nayo, kuna hali umetafuta msaada, na hivi ninapoongea hali bado iko pale pale, hali haijasonga hata kidogo, na uko hapa unauliza, je, mhubiri, vile unavyosema kweli inawezekana? Nataka nikuelezee ya kwamba inawezekana. Kama haijamshinda Mungu, kama haijamshinda Mungu, hilo jambo bado linawezekana. Na niliposoma neno hili nimethibitisha kwamba hakuna shida na hakuna jambo lisilowezekana kwa Jehova. Huyo ndiye Mungu ambaye nimekuja kuhubiri jioni ya leo. Mama akabaki hana chochote, mwili wake bado ukawa uko pale pale, damu inatoka. Mwaka wa kwanza ukafika miaka 12. Ni shida iliyokaa muda mrefu, na si kwamba hakujaribu, hapana, na si kwamba hakutaka kupona, hapana. Alitaka kupona, alitaka kuishi maisha kama watu wengine, alitaka afurahie kama watu wengine, lakini angefanyaje? Angefanyaje? Na kile kinapigana naye kimemlemea, kimemshinda. Kuna watu tunawalaumu, lakini shida si yao. Hata wao wanataka wabarikiwe, hata wao wanataka waishi maisha ya amani, hata wao wanataka wakae kwa ndoa kama wengine, hata wao wanataka wafurahie maisha. Kuna watu si kwamba wataki, wanataka watoke kwa madeni, wanataka watoke kwa ulevi. Watakuambia, mimi natamani maisha yabadilike, mimi natamani nitoke kwa hii hali, lakini wanajikuta kwamba wanarudi pale pale, wanarudi kwa maisha yale yale. Rafiki yangu, jioni ya leo, kile ambacho umepigana nacho na kikawa kigumu kwako, kile ambacho umetafuta msaada na ukawa hauwezi ukasaidika, nimekuletea habari ya mwanamume mmoja. Huyu si kama wanaume wengine, na huyu si kama wanadamu wengine. Huyu akiingia kwako, huyu ukikutana na yeye, huyu ukimkubali, akiingia kwa moyo wako, anaanza kupanga maisha yako. Akiingia kwa nyumba yako, anaanza kupanga nyumba yako. Akiingia kwa njia yako, mambo inaanza kubadilika. Huyu mwanamume ninampenda, nilikuelezea jana, nilikutana naye mwaka wa 1999 nikiwa nimeambiwa haiwezekani. Nilikutana naye Mombasa kwa mkutano wa injili kama hii. Nilikuwa nimezunguka, nilikuwa nimeenda kwa waombezi wale ambao wanatabiria watu kwa manyumba, nilikuwa nimeenda hospitali, nikaenda kwa watu ambao wanajua kuangalia, wakanielezea mambo yote, wakala pesa yangu, lakini bado nilikuwa ninasumbuka. Lakini siku moja kama leo nikasikia mhubiri ambaye alikuwa ametumwa na Mungu kunena neno lake, akiwa anahubiri akaongea vile ninaongea, akasema kuna Yesu anaweza akakuondoa kwa shida. Nilikuwa sijawahi kusikia habari kama hiyo. Mimi nikajua hapa ndio mahali nitasaidika. Nikainua mikono nikasema, nataka nimuone huyu Yesu, nataka abadilishe maisha yangu. Nikakubali, nikampa maisha yangu. Leo hii ninasimama Obunga niongee habari za Yesu, nikwambie Yesu si kama wanadamu. Huyu Yesu akiingia kwako, huyu Yesu anabadilisha maisha.
Huyu Yesu akiingia kwako, huyu Yesu anaondoa shida. Huyu Yesu akiingia kwako, huyu Yesu analeta amani kwako. Hiyo ndio habari nimeleta Obunga. Hauna haja kuendelea kuteseka, hauna haja kuendelea kulia, hauna haja kuendelea kuonewa. Kuna mwanamume huyu ambaye alikubali akatoka mbinguni, akaja hapa kama mwanadamu, akakubali kwenda msalabani, akajeruhiwa kwa makosa yetu na akachubuliwa kwa maovu yetu. Akiwa msalabani pale akatangaza imekwisha. Alisema imekwisha, imekwisha kuonewa, imekwisha kukaa maisha ya tabu, imekwisha kukaa maisha ya shida. Hivi leo katika uwanja wa Obunga Sega Sega, kuna mtu Yesu anataka amsaidie, kuna mtu Yesu anataka abariki maisha yake. Hebu inua mikono yako, mpe Yesu makofi tu mazuri. Nasema muongezee Bwana Yesu makofi mazuri. Usikubali kuishi maisha kuonewa wakati jawabu liko. Usikubali kuishi maisha ya taabu wakati Yesu anasema nipe tu maisha yako nikusaidie. Wakati mama alipomalizikiwa na pesa, unajua kuna mahali inafika hata mume wako aliyekuambia ninakupenda, kuna mahali inafika unaweza shangaa na kugeuka, anakuacha anakwenda, anatafuta mwingine wa kupenda na kuacha hapo. Kuna mahali inafika hata ndugu zako uliozaliwa nao tumbo moja wanaweza wakasema kesi yako tumewacha, tumechoka kukusaidia. Yaani kuna mahali wanadamu wanaweza wakasonga mbali wakakuacha peke yako. Watu wengine uliowasaidia, wengine ambao walikuwa kabisa wewe ndio ulikuwa umewachangia maisha yako kuwa bora. Hatuoni mtu akiwa karibu na huyu mama, hatuoni mtu akiwa anasimama naye, tunaona akipambana peke yake. Pesa imeisha, hana jawabu. Alikuwa tajiri, sasa ako peke yake, wale aliwasaidia wako mbali. Lakini furaha ya moyo wangu ni kwamba wakati wanadamu wanasonga mbali, wakati wanadamu wanaweza wakakuacha, Mungu haachi mtu anayemkimbilia. Mungu haachi mtu anayemtafuta. Mungu haachi mtu. Kuna mtu naongea na wewe. Mungu haachi mtu. Ukimuita anasema nitakuitikia. Naongea na moyo wako jioni ya leo. Kuna rafiki wa kweli, rafiki unaweza ukamwamini, unaweza ukamtegemea. Nilipobaki peke yangu nikawa sina mtu, watu walikuwa naongea mbalimbali tu wakiwa mbali, wanatarajia kusikia habari mbaya, wanatarajia kusikia kumeharibika. Nashukuru Yesu, ndio maana ninamhubiri ili mtu apate msaada kutoka kwake. Mama, siku moja kama leo, kama leo tu, siku moja kama leo, kuna shida, nashukuru inaweza ikawa imekusukuma, lakini bado ilikuacha ukiwa uko hai. Ndio leo usikie injili hii. Siku moja kama leo, maandiko yanasema akasikia habari za Yesu. Kulikuwa na mkutano mahali na Yesu alikuwa pale, na mama alikuwa amesikia habari ya kwamba huyu Yesu anaweza akabadilisha maisha. Akaondoka kwake. Siwezi nikajua alikaaje, lakini najaribu kufikiria, mtu akitokwa na damu miaka 12 lazima alikuwa ako na aibu nyingi sana. Huenda ikawa hata alikuwa mwili inatoa harufu kwa sababu ya damu kutoka. Huenda ikawa alikuwa dhaifu kwa sababu ukiishiwa na damu mwili inakosa nguvu. Hivyo hivyo mama aliamua, maandiko nasema akaondoka, kasema nitakwenda kwa mkutano wa Yesu. Alijiambia moyoni mwake ya kwamba kama alishinda baba yangu na ikashinda mama yangu na ikashinda mandugu zangu, wacha niende kwa huyu Yesu.
nione vile atakavyofanya. Akaamua akaenda. Mkutano ulikuwa kama huu, watu walikuwa wengi, kulikuwa na msongamano, lakini hapa kulikuwa na mwanamke aliyechoka kutokwa na damu, aliyechoka kuaibika, aliyechoka na matusi ya watu. Huenda hata mahali alikuwa anaishi hakuwa anakaa pamoja na watu, maana watu walijua shida zake. Lakini hivyo hivyo akajikokota akafika. Maandiko yanasema akasukumana na mkutano, hapo hapo akapata mlango, akafika kwa Yesu na akagusa vazi la Yesu. Mara hiyo hiyo maandiko yanasema akasikia kuna kitu kimebadilika. Nguvu zilimtoka Yesu zikamgusa, chemichemi ya damu ikakauka saa hiyo hiyo. Mama akaogopa, akasema sitaki nijulikane, maana wakati huo wanawake ambao walikuwa natokwa na damu hawakuruhusiwa kuchangamana na watu, kwa sababu ilikuwa ni kama kuwa najisi watu. Mama akaogopa. Huenda uko hapa, mama uliye hapa, kuna aibu umepitia, kuna madharau umepitia, kuna mambo yamesemwa, watu wameongea, wengine wameongea wakisema huo ndio mwisho wako, wanakupimia masaa, wanasema hutatoboa, hautavuka. Nataka nikuelezee, ndio maana mkutano huu umeletwa hapa na Yesu. Kuna mtu kilio chako kimefika mbinguni, kuna mtu shida zako Mungu ameyasikia, kuna mtu aibu yako Bwana ameiona, yale ambayo unajua unapitia. Kuna Mungu aonaye sirini, anaona kilio unalia usiku, anaona machozi unaotoa, na ndio maana amenituma hapa nikuelezee tu kwamba hakuna taabu ambayo haina mwisho kwa maisha, hakuna taabu ambayo haina suluhisho kwa maisha. Ukimletea Yesu, hata kama imeshindikana, Yesu ako na jawabu. Ukimletea Yesu, hata kama imewashinda madaktari, kuna daktari Yesu anaweza. Ukimletea Yesu, hata kama imeshinda wale kule ulienda kwao, huyu mwanamume anaweza akabadilisha maisha. Kama alinibadilishia mimi, hata wewe atakubadilishia. Kama aliniponya mimi, hata wewe anaweza akakuponya. Jamani, inua mikono tumpatie huyu Yesu makofi mazuri ya sadaka ya heshima. Kuna msaada kwa watu walioambiwa hawana msaada. Kuna msaada, kuna msaada, kuna msaada. Yesu akasema, mtu ameniguza, nimesikia mtu ameniguza. Ilibidi mama ainue mkono. Ai, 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 ai. Mama akaanza kushuhudia. Maandiko yanasema akaeleza ukweli wote. Akamwambia, Rabi, ni mimi nimekugusa. Nimesumbuka miaka 12. Niliachwa na watu. Pesa imeisha. Nimebaki peke yangu. Na nikaja hapa na nimesikia mwili umepona. Unajua leo na kesho na Jumapili kuna mtu hapa haujawahi kulala usiku, unaota ndoto za ajabu. Wengine ni magonjwa kwako, imekuwa kama chemist. Nyumba yako ina madawa inabadilishwa ikibadilishwa. Kuna mtu hapa haujawahi kujua amani ni kitu gani. Unasema mimi katika maisha sijawahi furahia maisha. Kuna mtu hapa haujawahi kujua kubarikiwa ni kitu gani. Mtumishi wa Mungu, nataka nikuelezee, mlango uko wazi, mlango wa kubarikiwa, mlango uko wazi kwa wale wanaotaka. Mlango ni Yesu. Nasema mlango ni Yesu. Najua kuna mtu nasema naenda kanisani, nashukuru, lakini kanisani hiyo sio ndio mlango. Kanisa ni mzuri, mlango ni ukiwa kanisani na unamjua Yesu, hiyo ndio mlango wa baraka.
Niliwaambia jana, labda leo hii kaburi langu mimi lingekuwa limesahaulika, ningekuwa nimezikwa mapema sana, maana lilikuwa limewashinda wanadamu, wangekuwa wameshanizika. Lakini Yesu alipokuja ndani akanipa nafasi nyingine ya kuishi, akanipa nafasi nyingine ya baraka. Nimehubiri kwa neema ya Mungu na nimekutana na watu wazuri tu ambao wangebarikiwa, wangekuwa wameendelea, lakini shetani akawakamata, akabadilisha maisha yao, akawaingiza mahali ambapo hawawezi wakajitoa. Kuna watu leo hii, hata wewe ukiangalia nyuma unaweza ukasema hapana, hii sio maisha yangu. Ulikuwa mwerevu sana shuleni, angalia vile umefanyika leo. Angalia maisha ile unaishi leo. Ni nini ilifanyika? Kuna mahali maisha yako ilibadilishwa, unaishi maisha si yako. Hii kung'ang'ana hii, Mungu hakukupatia maisha iwe ya kung'ang'ana. Mungu wa Biblia ninayemsoma, Mungu huyu anakuwazia mawazo mazuri, anakuwazia mawazo ya mema. Kuna watu leo baraka zao si kwamba hakuna, ziko. Kuna watu leo si kwamba maisha yao mazuri hakuna, iko tu, lakini imebadilishwa. Wamepokonywa yaliyo yao, wakapewa maisha sio yao. Nataka leo hii tuamini Mungu pamoja na wewe. Huyu Mungu anaweza akaleta jawabu kwa maisha yako. Na usiseme nimetafuta kila mahali. Hapana. Hata leo hii ni nafasi nyingine ya kubadilisha maisha yako. Moyo wako ufungue. Nimekuelezea, nimeomba na hata jana hapa kuna watu walikombolewa hapa, walifunguliwa hapa, mambo yao ilibadilikia hapa tu jana. Usikubali kuishi maisha sio yako. Mama alikataa kufa na ugonjwa wa kutokwa na damu, akasema nitatafuta jawabu kwa Yesu. Na alipofika kwa Yesu, Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, ondoka uende zako, uko huru. Kuna mtu uhuru wako ni leo, wakati wako wa kuponywa ni leo, na siku yako ya kufunguliwa ni sasa. Si useme amen ya nguvu. Si umpatie Bwana Yesu makofi mazuri ya sadaka. Nataka leo hii niombe na watu ambao wanasema, mtumishi wa Mungu, mimi nasikia kama umeongea na hayo umesema ni yangu. Hii Kisumu nimekaa na hii Kisumu hakuna siku mimi nimeona raha. Hiyo Obunga nimekaa na hiyo Obunga imekuwa chungu kwangu. Natoka kwa hii shida naingia kwa hii shida, na ningependa maisha yangu ibadilike. Hii Kisumu kuna watu wanakula raha, na maanisha raha ya kiungu, maana Mungu amewabariki, Mungu amewainua. Hii Kisumu hii ambapo kuna watu wanang'ang'ana, na tofauti ni nini? Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Kama umeketi, simama sasa. Simama sasa kama umeketi.
Simama sasa kama umeketi. Simama sasa. Au wako upande huu sasa, naomba muingie katikati ya mkutano sasa. Kila moja. Watu wasimame sasa. Oh my God, simama kama uko mbali na ungependa kuweza kuwa karibu na baraka hizi, utakaribia tu. Tafadhali wale wako hapa, songea tu hapa katikati ya mkutano. Kuna kitu natafuta na unaijua. Nangojea ukaribie. Nangojea ukaribie tu. Nangojea ukaribie. Asante. Kule ngambo ya barabara ni Yesu anakuita. Ni Yesu anakuita. Ni Yesu anakuita. Oh my God. Hebu dakika moja unapojitayarisha hapo. Wangapi kabisa kweli kwa moyo wako unasema, mtumishi wa Mungu, mimi nasikia hii maisha ninaishi si yangu. Hebu nione tu kwa mkono wako. Kabisa unasema, nasikia hapa si mahali nastahili kuishi. Nataka nikuelezee hivi. Kwa dakika chache zile tunakwenda kuwa nazo, hizi dakika chache imemtosha Mungu kubadilisha maisha ya mtu. Hizi dakika chache, mama alienda kwa mkutano, kila alikuwa na haja nayo ni kumwona Yesu tu. Mara nyingi naambia watu, ukija kwa mkutano kama huu, usikubali kuibiwa. Ulikuja moyoni mwako ulitaka Mungu. God is here. Mungu yuko hapa. Na utamuona hapa muda mchache unaokuja. Utamuona hapa akikutendea. Kwa hivyo hizi dakika chache, wakati tutakapoabudu Mungu, Mungu vitu vyake hupatikana kwa kumwamini tu. Just believe him. Muamini. Hizi dakika chache utamwambia kile moyo wako unatamani. Hata pale nyumbani, wale mnanitazama pale kwa television yako, there is God in heaven. Na huyu Mungu atabadilisha maisha ya mtu. Something will happen in your life. Inua mikono juu sasa. Inua mikono juu sasa. Oh, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili e Baba, wastahili.
Wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu,
Inua mikono juu. Wastahili kuabudiwa, kwa kweli wastahili Baba, wastahili Baba
wastahili wastahili ewe
Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili, wastahili Baba, wastahili Baba Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili, wastahili Baba.
wastahili wastahili ewe
Inua mikono juu, inua mikono.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe
Hey, Yesu, wastahili kuabudiwa, kwa kweli wastahili Baba, wastahili Baba,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe
Ye Baba, wastahili kuabudiwa, kwa kweli wastahili Baba, wastahili Baba
wastahili wastahili ewe
Yesu, wastahili kuabudiwa, kweli hakuna kama wewe, wastahili Baba
wastahili wastahili ewe
Yesu, Wastahili kuabudiwa, kweli hakuna kama wewe, wastahili Baba, yeba, wastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, wastahili Baba. Hey, Jesus, Jesus, hakuna kama wewe. Hey Baba, hey Baba yangu, wastahili kuabudiwa kwa yale umetenda, wastahili Baba. Yesu, wastahili kuabudiwa, kweli hakuna kama wewe, wastahili Baba. Jesus. Baba, ninakushukuru jioni ya leo. Uwanja wa Obunga Sega Sega nimeweka mikononi mwako Mfalme. I secure the atmosphere with the blood of Jesus Christ, and I welcome the workings of the kingdom of heaven in this place. Tawala Roho Mtakatifu. Uwanja huu na hapa kuna mama, kuna mzee na kuna kijana uliyemleta kwa sababu ulikuwa na haja na yeye. O Mungu uishiye milele, uliyeniponya miaka ile, hata sasa ninakujua bado unaweza ukaponya na ukaokoa. Hivi ninakuomba saa hii kanyoshe mkono hapa, hautakosa mtu aliye tayari. Yebashatakabalaba rekabosha katalalaba rekebelebosha katayalala eriandelebosha kelilababosa rakatalebosha ketakabala. Navunja vunja kila utawala wa giza na kila nguvu za mapepo na mashetani, maroho yaliyowakamata watu Obunga na yakemea kushindwa kwa jina la Yesu. Kila roho, mamlaka yote ya kuzimu, hii anga nimeyefungua na mateka wote waliokamatwa natangaza kuachiliwa kwao. Raba shakata rebeteli na maseria lorobo shakataya retekeli baboshalia ekayando roboshala emoseteli asusabase ekahetete labase kealao. Thank you, Holy Spirit of the living God. Thank you, Holy Spirit of the living God. Ukumbuke huyu mama, kumbuke huyu mzee, kumbuke huyu mtumishi wako. Oh my God, oh my God, oh my God. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. We honor you, King of Glory. Muda mchache ninaomba na watu wenye mahitaji. Muda mchache hapa neema Mungu inashuka na kuna mtu anafunguliwa kutoka kwa vifungo vya shetani. The power of the Holy Spirit is in this place. Lakini kabla niweze kuomba na mtu ambaye una mahitaji, kuna watu nataka nianze kwa kuwaombea. Uko hapa na unasema, mtumishi wa Mungu, umeongea habari za Yesu na bado sijamjua. Umehubiri vile anafanya lakini simujui. Ningependa nimjue. Unasema sijaokoka mimi, ama niliokoka, unasema na nikarudi nyuma nikawachana na Mungu. Nataka nikupe nafasi kwanza aingie ndani yako, asafishe ndani, aingie ndani, umwamini. Uko hapa unasema, Pastor, nataka niokoke mimi, nimechoka na kuishi maisha sio yangu, nimechoka na kuishi na maisha ya dhambi. Kama hii dhambi ndio inanifanya nahangaika hivi, nimechoka, nataka niwachane nayo. Uko hapa na unasema hivyo, unasema leo nawachana na shetani na mambo yake. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Mwenye anataka kuokoka, nyosha mikono vizuri, wacha Yesu aone. Inua vizuri tu, hata kama ni kule nyuma.
Na kuona hapo ulipo, inua tu vizuri. Maanisha ni Yesu, ni Yesu unamuonesha. Inua vizuri, inua tu. Wacha aone, wacha aone. Kuja tu, nimekuona ndugu huyo wa white. Just come. Don't be afraid. Just come. Usiogope. Letewe hawa watu mbele. Just come forward. Njoo tu, umefanya uamuzi mzuri. Njoo tu, njoo tu. Njoo tu. Asante, tuwapige makofi. Asante. Oh, mama analia na machozi. Simama tu, hata hao wamepiga magoti. Simama tu, nitakuombea. Simameni tu. Aki, kuna watu wana machozi, hawataki maisha ya dhambi. Oh, songa tu, songa tu. Halo. Simameni tu, nataka niwaombee. Simameni tu, najua kuna machozi lakini wasaidiwe tu wasimame. Kuna watu wamechoka na dhambi. Halo. Weka huyo kando huko. Songa tu, songa tu, songa tu. Listen to me. Take him away. Sitaki mtu anapiga story saa serious kama hii. Songa hivi. Songa hivi. Kuja tu. Saidie huyu ndugu yangu. Just come my brother. Just come my brother. Tu, kuna mtu amebaki pale. Kuna mtu amebaki pale. Uweze kuja. Niangalie hapa. Niangalie hapa wale wamekuja kuokoka. Umefanya uamuzi mzuri. Nilianza kama wewe tu. Niliamini Yesu vile umefanya leo. Na hivi leo maisha imebadilika. Sijafika kule, lakini namuona Yesu. Inua mikono juu nikuombee. Rudia haya maombi nyuma. Rudia haya maombi nyuma yangu, uyafanye kwa yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo, namkataa shetani na kazi zake. Ninakupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninatangaza mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Sema amen. Inua tu mikono, funga macho na kuombea. Kuna nguvu za Mungu zitakuingia. Oh my God. Na hata kwa kuokoka kuna mtu atapona, maana shetani aliyekuzuia anaondoka ndani ya maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ulioandikia siku hii kwa siku yao ya wokovu. Baba yangu, ninakuomba wasamehe dhambi zao, uondoe majina yao kwa kitabu cha hukumu na ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo shetani uliyekuwa unawaonea, I command you now, get out of them in the name of Jesus. Fire is on you, fire is on you, fire is on you. Get out, get out, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao. Waachilie watu hawa in the name of Jesus. Go. Loose your hold over them. Loose your hold over them. Takaswa na uoshwe. Takaswa na uoshwe mama. Bwana apanguze machozi ambayo umelia. Freedom. Pokea uhuru in the name of Jesus. Toka ndani yao. Hey, go. Go. Loose them now. Loose them now. Loose them now. Waachilie watu hawa. Toka kwa maisha yao. Waachilie maisha yao. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Kuna kitu hapa. Bwana anakuondolea hiyo. Shandara kabala bosharara. Pokea maisha yako. Shakela boshalalala. Receive new life. Receive new life. Songeza huyu. Receive new life. Be free. Be free from today, from any bondage of darkness. In the name of Jesus Christ. Natangaza uhuru kuanzia sasa. Umeokoka.
Umesamehewa dhambi zako. Songeza mbele. Receive freedom. Be free from any bondage. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa ajili ya wokovu huu. Tupigie Yesu makofi mazuri. Nataka hivi. Nataka hivi. Nataka niweze kusimama na wewe, niweze kukulea na nikuchunge. Niangalie mama. Mungu ananiambia nikwambie don't worry. Wewe unaelewa. Ameniambia nikikwambia hivyo unaelewa. Ati don't worry. Amejua kile unataka. Don't worry. Niliomba na mama last Thursday. Alikuja kwa ibada akiwa na ugonjwa wa moyo, akiwa na diabetes na akiwa na HIV. Na hajui vile alipata hiyo mwanzo HIV. Na akakombolewa. Nikamwambia rudi apime. On Sunday alirudi, ako na result. Alipima mara mbili. Ya kwanza kipimo ikasema invalid, ya pili ikasema negative. Negative. Sijui kama naweza kuja na TV nikuoneshe hiyo. Narudia kwako mama, uandike tarehe ya leo. Uandike wewe tarehe ya leo. Nataka munipatie majina yenu niwe nikiwaombea, alafu murudi sasa niombee uponyaji. Ili kuwa ni wokovu. Pita tu hivi. Pita tu hivi. Unipe tu jina lako niwe nikikuombea. Alafu utarudi niombe na watu wenye mahitaji. Ili kuwa ni wokovu. Tupigie Yesu makofi. We are excited kwa sababu ya wokovu. Can we worship? Wakishaandikishwa majina tu warudi. Nataka kuomba na watu wenye mahitaji. Na kama kuna mtu hakuwa pale na wewe una mahitaji, hulali usiku, unanyongwa, mapepo yanakutembelea, wewe kuja hapa tukingojea hawa. Songa tu hapa. Songa tu. Tukingojea wale wenye mahitaji, wale wanataka waombewe. Kwanza nilikuwa nimeahidi watoto. Watoto, zile vitu ziko wapi? Watoto, Bwana asifiwe. Mulikuwa hapa jana? Mulikuwa? Wangapi walikuwa jana? Na usidanganye. Wangapi walikuwa jana? Jana tuliambiwaje? Hebu kuja wewe, ndio ni kama ulikuwa ni ring leader. Ehe, umuliambiwaje?
Watatupea zawadi.
Tutawapatia zawadi. Oh, hamwezi sahau. Amuko sahau. Hamwezi sahau. Okay. Wangapi kwanza wameokoka? Zawadi nawapatia wale wameokoka. Wangapi wameokoka? Watu wote wameokoka hapa. Haya watoto, hebu kuja hapa kwanza. Where? Mimi ni pastor anayesema na natenda. Watoto songa hivi. Watoto wazuri hawa. Mara hii ukienda shuleni utapita. Where? Baba, katika jina la Yesu, nabariki vifaa hivi na vitakasa kwa damu, vikitoka kwa madhabahu vibebe baraka. Watoto wetu wafanikiwe, watoto wetu waendelee, watoto wetu wasome. Hakuna magonjwa kwao, hakuna kisirani kwao, hakuna laana kwao, katika jina la Yesu. Hizo nyumba wanakaa, hii ni utamu, ipeleke utamu kwa hizo nyumba in the name of Jesus. Sasa itabakisha ya kesho. Hebu fungua, maana ni nyingi. Kumbe mimi nilifikiria mtakuja wengi. Si mungekuja wengi. Sasa angalia ingine inabaki. Ukikuja kesho labda nitakupatia tena.
Fanya hivi. Pastors wako wapi? Hebu shuka nayo usaidie hao pastors, msaidiane, kila mmoja atapata, msisukumane. Ngoja. Hii moja tu imewatosha, iko mingi. Wakikuja kesho nitaweka ya kesho. Wale watakuja kesho watapata. Si ndio? Kwanza inueni mikono, semeni Bwana Yesu. Sema ninakushukuru. Sema unibariki na unilinde na unitetee. Sema namkataa shetani na kazi zake. Sema mimi nimebarikiwa. Sema amen. Aya, simama tu hapo, usisonge, usisonge. Utapewa tu hapo hapo ulipo. Geuka tu, angalie nyuma. Fire is on you. Toka ndani yako. Come out. Come out. Come out. Fire. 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 Holy Ghost fire. Fire all over. Fire all over. Fire. In the name of Jesus. Chukua mizigo. Chukua. Chukua, iko wapi? Iko wapi? Hii ni roho ya kifo. Angalia hiyo macho. Angalia hiyo macho. Angalia hiyo macho. Toka. Toka ndani yake. Chukua. Iko wapi? Iko wapi mizigo yako? Iko wapi? Iko wapi mizigo yako? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi hiyo mizigo? Chukua. Chukua. Chukua mahali uliweka. Chukua. Toka. Toka nayo. Toka nayo. Toka nayo. Fire is on you. Fire is on you. Fire all over. Fire in the name of Jesus Christ. Umekuwa na shida gani?
Sasa yenye ulikuwa unahubiri ati unaweza ishi maisha yenye sio yako. Mi hiyo kitu ilikuwa inanihusu. Cause maisha yenye naishi sio yangu. Mi nilikuwa na Bwana, tulikosana. After kukosana, nikaanza kuishi peke yangu. Na hiyo maisha naona sio yangu. Sasa hiyo maisha yenye naona nahangaika na watoto.
Si yako hiyo. Ukiona ulikuwa nayo na ikaenda, ujue ni kupokonywa umepokonywa. Lakini Bwana ametutuma hapa tukurudishie maisha uliopokonywa. Sema amen. Umejua kile kimefanyika hapa?
Sijui.
Hujui. Bado mnaongea na huyo?
Naweza piga simu. Anaweza ongea na mtoto na mimi naye tumeishi tu karibu naye. Hadi sasa hii ameishi na sister yake. Hataki kusikia maneno yake.
Hajaoa?
Hapana.
Oh, good. Ndio mjue kuna Mungu. Bado unampenda? Unataka mrudiane?
Ndio.
Siku gani?
Leo.
Leo. Anaitwa nani?
Jojo Otieno.
Wewe George, wewe. George, George. George wewe. Wewe George wewe. Na kuamrisha nikiwa kwa madhabahu ya Mungu mahali huko, sikia sauti ya Mungu, rudi kwa nyumba yako leo leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni amri, ni oda kutoka juu, in the name of Jesus. Shika hivi, sema nimekushika Otieno, na hakuna mahali unaenda. Ongea, sema hakuna mahali unaenda.
Hakuna mahali unaenda.
Wewe ni wangu.
Wewe ni wangu.
Usimwachilie. Father, in the name of Jesus, narudisha hii nyumba. Roho ya ugomvi, hiyo ukuta iliwekwa nimeibomoa. Toka wewe, wewe uliyeingia katikati yao, toka, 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 toka! Uliyeingia katikati yao, toka na kufukuza uende, waache. Baba, nakushukuru. Huyu ni George Otieno. Asante kwa sababu ya kurudisha hii ndoa. George, rudi kwa nyumba yako in Jesus name. Fire, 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 fire. Kimbia uende. Fire is on you. Kimbia uende. Kimbia. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia. Na washambulia. Na washambulia hapa. Fire is on you. Fire is on you now. Fire is on you now. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Fire all over. Fire all over. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo. Fire is on you. Chomeka na moto. All over body. Fire. Fire in the name of Jesus. Fire all over body.
Who are you? Nani wewe? Nani wewe? Ongea, nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Who are you? Fire is on you. Who are you? Who are you? Nani wewe? Nani wewe? Ongea haraka. Chukua mizigo. Chukua, chukua. Toa, toa hapa, toa hapa, toa, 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 toa yule weka ndani. Toa. Chukua, chukua, chukua. Mwache huyo. I set her free in Jesus name. Yako.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Achieng.
Jacqueline. Umekuwa na shida gani?
Nimekuwa na shida na mtoto wangu mkubwa. Term ikifika last year mtoto afaa aende grade 1. Term ifaa ikawa term imebadilika, pesa ilinishinda mtoto akarepeat. Hii term yenye watu wamefunga mtoto afaa nifae nimalize hiyo term mtoto aingie aende ajoin airudie hiyo tu hiyo PP2. Ndio hiyo watoto wamefunga pesa ikanishinda.
Shida ya kifedha.
Yeah.
Na ingine?
Ingine nikilala ikifikanga kitu saa 9 usiku nashtuka naona nyoka inakuja.
Unaona nyoka kila saa 9 usiku.
Yeah.
Na uipigi kwa ndoto?
Nikijaribu kuipiga inarudi kwa mtoto mdogo.
Inaenda kwa mtoto.
Yeah.
Oh, umejua vile imekuwa hapa?
Hapana.
Haujui hiyo. Ulikuwa unaona nini hapa?
Hakuna kilikuwa naona.
Huielewi. Sema nyoka, fanya hivi. Sema we nyoka.
We nyoka.
Nisikuone tena kwangu.
Nisikuone tena kwangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Enda kabisa.
Enda kabisa.
Inua mikono miwili. Baba, nakushukuru na kutenganisha na maroho za manyoka. Wenda! Hey, nyoka. Go! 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 Ondoka. Uende. Ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu tu, ishiwa na nguvu. Kimbia nyoka uende. Kimbia uende. Fire is on you. Fire is on you. Fire! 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 Nachoma manyoka. Nachoma manyoka hapa. Nachoma manyoka hapa. Holy Ghost fire. Manyoka fire. Manyoka fire. Kimbia mwende. Kimbia manyoka. Piga nduru ukienda. Mbio, mbio. Hiyo si nduru. Nduru kubwa. Kubwa zaidi. Kwenda. 1, 2 and 3. Nimetoa manyoka hapa. Unaitwa nani? Jacqueline Achieng. Songea hapa. Jacqueline, ulikuwa hapa jana?
Nilikuwa hapa jana.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nikilala naota ndoto mbaya. But kwa jana vile nilikuwa nimelala nikiamka niliamka vizuri.
Ulilala vizuri na ukaamka vizuri. Mungu akubariki. Fire on now. Fire on now. Fire on now. Get out. Toka, toka ndani yako. Toka ndani. Toa vitu zako ndani. Toka ndani. Mwache huyo. Mwachilie. Chukua. Chukua mizigo. Chukua. Chukua. In the name of Jesus. Out. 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 Fire all over. In the name of Jesus. Toka. Toa hiyo. Toa hii kitu. Toa hiyo uliweka hapa. Toa. Mwachilie huyu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nimevunja hiyo vifungo. And I set you free. In Jesus name. Unaitwa nani?
Grace.
Kutoka wapi?
Naishi hapa Ubunga.
Unaishi hapa. Umekuwa na shida gani, Grace?
Nilikuwa tunaota ndoto mbaya.
Unaota ndoto mbaya. Unaota nini?
Naota naona tu nyoka iko mbele.
Unaona tu nyoka. Inataka kufanya nini?
Inakuja tu.
Nyoka. Unaona tu inakuja. Umeishi hivyo kwa muda gani?
Kitambo tu.
Kutoka kitambo. Nyoka ndio hii inakuja. We, nimekuambia kuna watu hawalali usiku. Shida tu. Lakini leo kwa jina la Yesu, inua mkono. Umejua kile kimefanyika hapa? Hujui? Watu husema watu husukumwa wanaanguka. Umesukumwa? Imekuwaje?
Nimejipata tu nikaanguka.
Umejipata tu. Unasikiaje sasa?
Sasa.
Uko sawa. Sema imekwisha.
Imeisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu. Father, I thank you. Whosoever the Son sets free is free indeed. Kutoka leo hakuna tena ndoto za manyoka. Go! In the name of Jesus. Shh.
Lala na amani. Nimekutenganisha na hizo ndoto mbaya. Utaota ndoto za kiungu ziko na Mungu. In Jesus name. Freedom. No more. Uende ulale, utuletee ushuhuda kesho. Amen.
Grace.
Unaitwa Grace.
Grace.
Na wewe ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nikilala naota ndoto mbaya.
Ulikuwa unaota ndoto mbaya. Ulikuwa unaota nini?
Nilikuwa naota ni kama naona nyoka imetoka kwa maji inanikujia.
Manyoka. We, muda mrefu. Na maisha yako imekuwaje?
Yaani imekuwa tu ikifika pia mahali nagonjeka tu, pia miguu inaisha tu kwa mwili.
Nguvu inakuishia tu. Tuliomba jana hapa. Ulijua vile kulienda hapa? Saa hii vile umelala, ulilalaje?
Nilala vizuri.
Ulilala vizuri. Haukuota hizo ndoto mbaya na hautaota tena. Tumpe Yesu makofi mazuri.